Shalom mtazamaji wa Ebenezer TV, kupitia kingamuzi chako cha StarTimes channel ya 129, ninakukaribisha sana katika muda wetu mzuri, muda wa baraka, muda wa kufurahia, muda wa kujifunza ndani ya Tusemezane. Na leo tutakuwa na muda wa kujifunza mengi kwa upana, kwa uzuri zaidi kuhusiana na habari ya maisha na mziki. Tunazungumzia mziki wa Injili, mziki ambao unamtukuza Mungu, mziki ambao kwa asilimia kubwa unabadilisha maisha, mziki ambao unatujenga kutupa hatua moja kwenda hatua nyingine katika kufahamu zaidi siri za kiungu kwenye habari ya mahusiano na Mungu. Kama ujuavyo, Mungu anaketi kwenye sifa. Kwa hiyo kwenye sifa kuna siri nyingi sana ambazo kama watu wa Mungu lazima tujifunze na tufahamu katika uhalisia wake na namna ambavyo huwa inazaa matunda. Kwa hiyo natamani sana ufuatilie na uweze kubarikiwa pamoja na mimi. Naitwa Victoria Sayona. Tafadhali ambatana pamoja na mimi. Haya, wakati huu sasa, kama ambavyo unaona, unatazama mwenyewe kwa macho yako, niko na watumishi wa Mungu mbalimbali hapa ambao wanamtumikia Mungu kupitia mziki wa Injili. Nazungumzia nyimbo za Injili. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana ya wewe kufahamu vitu vingi kutoka kwao. Moja ni historia ya maisha ambayo wanaishi kama wao na mahusiano yao na Mungu kwenye kazi hii. Lakini hatusahau maisha halisi, maisha ya kila siku, maisha ambayo hata mimi pamoja na wewe tunayaishi. Kwa hiyo kwa nafasi hii waweze kutusalimia, halafu tuanze kuzungumza maisha halisi na mziki. Karibu sana watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawapenda. Ni vizuri kama tukafahamu kidogo kila mmoja kwa dakika chache historia katika tasnia hii ya kumtumikia Mungu kupitia nyimbo za Injili. Tufahamu Mungu alikutoa wapi. Tunapoanza kuzungumza tunakuwa tunajua kidogo historia, Mungu amekutoa wapi mpendwa, na hatimaye sasa tunaweza kuanza kudadavua kile ambacho siku ya leo tumekiweka mezani, maisha na mziki. Tunaanza na mtumishi wa Mungu hapa, karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe sana. Mimi majina yangu naitwa Christopher Muhangila, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na nje ya Tanzania. Namshukuru Mungu sana kuwepo leo hapa Ebenezer, na niseme mtu akisema zungumzia historia yako unawaza mambo mengi sana yaliyopita na yale ambayo yako sasa na kule ulikotoka. Lakini niseme tu kwamba kuna mahali Mungu ametutoa na hapa tulipofika tunabaki kusema ni Ebenezer, lakini mimi nimetoka mtaani kabisa, Msela Nondo wanasema. Msela Nondo, na nikaibukia kanisani na huku na huku, basi nikajikuta ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na mpaka sasa kupitia nyimbo watu wanabarikiwa, watu wanaokoka, watu wanaponywa. Mimi binafsi yangu namshukuru Mungu sana. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Ya Mungu Mengi Sadok, lakini jina la huduma naitwa Komando wa Yesu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia naendelea kumshukuru Mungu. Nikirudi kwenye mada inayosema kwamba Mungu ametutoa wapi, niseme tu kwamba Mungu ametutoa mbali sana. Mimi Mungu amenitoa mbali kwa sababu nilikuwa mtoto wa mtaani, nilikuwa ombaomba na nilikuwa natumia kipaji changu kupata riziki. Lakini mwisho wa siku nimetoka kwenye ombaomba, sasa hivi namuomba Mungu tu na anafanya. Kwa namtukuza Mungu kupitia hilo. Ni mengi, lakini niseme kwamba nafikiri tutapata wakati, lakini kifupi tu ni kwamba Mungu amenitoa mbali na naendelea kumshukuru Mungu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Debora Bukuku, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania na kwingineko kote ulimwenguni. Tukizungumzia mada Mungu ametutoa mbali. Mungu amenitoa wapi? Mungu amenitoa mbali sana. Mimi sikuwa mtoto wa mtaani kama wenzangu. Ila na mimi kuna sehemu Mungu amenitoa mbali. Siwezi kuelezea kila kitu hapa. Yaani kiufupi Mungu ametutoa mbali sana sana sana. Lakini mpaka sasa Mungu ni Ebeneza na tunaendelea kumtumikia kwa nguvu zetu zote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Betina Raphael, ni mwimbaji. Mimi hawa kwangu wamenitangulia pakubwa sana. Kwa ni wakubwa kwangu, ndio maana mimi nimekuwa mwisho. Lakini pia mimi ni mwimbaji kama nilivyosema. Tukiongelea kwamba Mungu ametutoa wapi, katika maisha kila mtu ana historia yake, wakubwa wameshaelezea, na mimi pia nina historia yangu Mungu alikonitoa, lakini namshukuru Mungu kwa kuniokoa nikiwa bado mdogo. Kwa namshukuru Mungu sana. Amen.